Yeah, baba.
Oh yeah, sawa. Tuko na King Kiba. King tangu ameingia nimeona ni mtu ambaye yuko na hamasa kubwa sana.
Changamka sana King.
Changamka sana.
Na akafika mapema pia.
Kafika mapema pia.
Yeah.
Sasa hebu tuambie nini ambacho unakiona tangu umekuja Songea, vibe la huko mtaani na mpaka time hii tumebakiza masaa machache kuelekea kwenye show.
Naona kuna mwamko kama alivyosema Nandy mwanzo, kumechangamka sana, na mimi nilikuwa hapa mara mwisho sikumbuki kweli.
Yes.
Lakini ni miaka hiyo ya Cinderella. Nilikuja Songea zamani zamani. Yaani nakuja hapa ni kiukweli nakuta kuna mabadiliko makubwa na nimekuja kugundua kwamba nadhani wakati nakuja hapa Songea ilikuwa mkoa.
Yeah.
Yeah.
Songea haijawahi kuwa mkoa.
Ruvuma.
Ruvuma, mkoa ni Ruvuma. Wilaya ya Songea.
Basi akili yangu yote ilikuwa nafikiria kwamba Songea ni mkoa.
Yeah. Labda kipindi hicho kabla haijawa manispaa. Yeah.
Yes, yeah. Kwa hiyo nimekuja kugundua vitu vingine tena hapa, kuna Mbinga, kuna sehemu nyingi nyingi kabisa.
Na Mtumbu huko, yes, Madaba.
Madaba.
Kuna gorofa pia usisahau, ziko nyingi, lifti zipo.
Ha?
Kuna gorofa, lifti zipo.
Oh yeah, kumebadilika, yani kumebadilika sana, yani kumebadilika.
Yeah.
Kwa hivyo ni maendeleo yapo.
Yes.
Na kama alivyosema Nandy, kiukweli burudani mimi sijawahi kusikia kwamba Songea unapata burudani kama tulipania kuja kuhapa yani.
Hapo hapo tukiweka nukta hapo hapo unasema kwamba Songea ni moja kati ya sehemu ambayo inanyimwa sana burudani.
Yani hicho ni kitu ambacho